Israel Church of Africa, tupige hatua tukikumbuka vyema pale ambapo tulitoka, wale wazee wetu ambao walituhubiria neno la Mwenyezi Mungu. Na Bwana Yesu awabariki.
Asante sana. Now let me take this opportunity to welcome mwenzetu Professor John Mereza ambao alikuwa na kazi mingi sana. He had a very tight schedule today, but he had squeezed it to come and be with us as we are eulogizing our two parted brother and sister. Sir, come and
Hamjambo nyote, mko wazima? Peana salamu zangu kwa jirani yako, salamu za mkono. Bwana asifiwe. Nimekuja hapa na wenzangu wachache wametoka kwa ushuhuda. Nilikuwa na ushuhuda, na ulipotaka kuja nikasema, ulipigia mke wangu nikasema hakuna haja wewe kuja, piga tu simu na mimi nitakuja. Bwana asifiwe. Wale tumekuja nao kutoka Moscow kwa ushuhuda, simameni tu, salimie tu kwa hewa. Nyote nyote mlikuja. Amen. Mungu awabariki. Najua time ni mbaya, sitaki kuchukua muda wenu, lakini nashukuru wale viongozi wa Sie waliokuja kuniona Kodiaga kama nimefungwa huko, na nikakaa huko wiki 3, na Mungu akanisaidia nikatoka. Nilienda remand kwa sababu ya shamba langu. Unajua hata kama hujafanya makosa, makosa inaweza kupata tu. Waliniuliza nitoe barua ambayo nilibadilishia shamba. Utapata wapi? Wewe uko nayo? Unajua mahakamani wanakuuliza say yes or no. Sasa nikauliza leta barua, hakuna. Wewe uko na barua yako ya ID? Huna. Na sio kuna ID. Sasa ukiuliza leta hiyo barua ulisign ukachukua ID. Ah, that's the same question I was asked. But thank God, Mungu ni mwema. I'm out. Kuna mtu alitaka kuninyang'anya shamba ambalo nilipana na babu yangu, ndio sasa waninyang'anya uongozi wa Israeli, lakini Mungu ni nani? Ukijaribu kumenyana na mtu na Mungu haja kupa nafasi itakuwa ngumu. Na ndipo unaambia Waisraeli watu wasiye, kuna makanisa mengi yalianzishwa ikiwa Nineve, na nikasema sie Filimona Urua aliniwekea mkono siku 8. Hakuna siku tunaweza kupigana. Hata Waisraeli wakinifukuza Nineve nitakuja Pergamo. Nilisema hivyo. Bwana asifiwe. Na 1995, I remember 1995 Christmas, sadaka yangu ya Christmas niletea mama yako. Wakati huo ulikuwa bado huko nafanya kwa ministry. Kwa hivyo mkiwa na kazi msiogope, tuko tayari kufanya kazi. Kenya Israel mnajua hivyo, ni Israel mnajua hivyo. Labda Mungu ametuleta pamoja kupitia kwa Absalom ili kazi zingine zikiwepo tutaweza kuwa pamoja na kufanya hata organization ya Israeli moja kuwa kubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo I look forward. Hapa nilikuja, tukikuja kwa Harambee hapa Ramba, huyo tumekuwa naye kwa mikutano mbalimbali, na kwa hivyo mzee, sitaki kuchukua nafasi nyingi kwa sababu wakati unaenda na ikifika hao watu watakuacha peke yako hapo na viongozi. Nataka kuwasalimia watu wote wa Israel sie, mahali popote mkikutana makutano ya Israeli, mkutane na hao kwa amani. Na kama uko mahali na hakuna mahali pa kwenda na wewe ni Mwisraeli na Nineve, enda kwa kanisa la Sie. Na ukiwa mtu asiye ama wa Kenya Israel na unakuja mahali ambapo kanisa lako aliko, shiriki na wengine, kwa sababu sisi ni watoto wa mtu mmoja. Thank you very much. Mungu awabariki. Nashukuru wote ambao mmekuja, hata wale wameenda wamefanya kazi yao, askofu, na sasa imebaki kazi yako. Mungu akubariki sana.
Thanks a lot. Tunamalizia wakati wa leo. Mi sina mengi ya kusema, ni kitu moja tu naweza sema, tupendane na tufuate.